Mimi kinaweza sema saa hii
Mkuria anaongea.
Wacha atoe maoni.
Ongea. Wacha niongee.
Maneno mbili.
Kwa serious.
Umejua wale wako na
Kamundu uone.
nasema hivi. Saa hii vile ndugu yangu amesema hapo, hao watu wamesimama na sisi ya kutosha.
Mara tatu.
Wamesimama na sisi for 15 years. Wewe kama uko na 30 years, toa 15 years, utabaki na 15 years.
15 years.
Ukweli ama si kweli? Hiyo unapata kama bado uko secondary level. Kalonzo alianza kusupport Baba Raila Amolo Odinga. Kama mimi sikuwa najua kama nitapiga kura.
Ni kweli.
Mpaka leo hii bado Kalonzo alimsupport last time. Lakini hao watu wetu, kusema tu kweli, watu wetu most of them hawana sante.
Ni kweli.
Mtu akikupea kitu hata ukianguka nayo amekupea.
Mjaluo ni mzuri. Turudishe
Kalonzo hawezi piga kura na tena ende achunge kura.
Ni kweli.
Mjaluo ni mtu
Mimi mahali nilijua kweli baba hataki president ni 207.
mkale.
Wanahesabu kura, Raila anaona game ya Gor Mahia.
Ndiye alitangulia kusupport Mjaluo.
Unasikia?
Huyo alikuwa player bwana.
Unasikia hapo?
Alikuwa Nyayo Stadium ama
Wewe nasema hivi, watu anasema tuende maandamano, tumeenda tao, yeye anatoka Kangemi. Unasikia? Mimi nikasema hivi, kwa hii party wataki wa vijana.
Ni kweli.
Kwa hii party Sifuna peke yake ndiye kijana, na huyo Sifuna pia wamefanya makende yake.
Wewe ama. Hajafinya ndugu.
Kusema tu kweli, before
Enda TBM.
Wewe ama.
finance bill ama before atoe Rigathi Gachagua, Sifuna alikuwa mtu smart sana. Saa hii kijana gani ako pale?
Hakuna.
Hakuna.
Ni Atwoli.
Tuko tu na wazee. Na wazee wana development ba.
Ngoja Mkuria aongee peke yake.
Wazee wana development. Unasikia kama mtu anasema yeye ni mzee ako na 54 years, anasema taki development juu alishaharibu future yake.
Ni kweli.
Unasikia? Yeye anasema taki development, kofia ameweka hivi kama mwizi. Sasa kama vijana tunapigania wa vijana wapate kazi. Wanasema hati kesho wako na grassroots hapa. Na hiyo grassroots msara iko kwa grassroots hakuna.
Na Oburu ndo youth leader.
Unasikia? Lazima tumwambie watu kweli. Babu alikuja na party. Babu sasa alikuwa anataka kuja na party ya vijana. Junet alitusi babu huko Homa Bay. Junet anasema atakimbiza babu mbio. Bwana, mimi nataka kumwambia Wakenya hivi. Wacha Raila aende AU. Ndiyo hao watu watajua Babu Ongili ni sumu.
Ni kweli.
Raila akienda AU ba, Junet kuna mahali utaweka kichwa yako.
Ma.
Kweli.
Na nikuulize swali.
Wewe unasema ma.
Saa hii mtoto yake akioa, unaomba afanye nini? Wazae.
Ni kweli.
Wewe unataka kitu wazai. ODM wazai.
Ni kweli.
Babu aking'ang'ana alete party, anapigwa, anapigwa, anapigwa kila mahali. Babu usilale.
Sawa.
Hao watu wako na roho mbaya, lakini tuko na wewe.
Ni kweli.
Wewe peke yako.
Kuna moja niliona wewe hauna hata kura.
Hata wewe una.
Mama uji wewe ni kama unataka mimba. Sijui shida yako.
Wewe ndio toa maoni.
Hivi. Sometimes we have to be serious.
Kuja hapa uongee. Sasa tunaweka kuna hapa baridi hapo.
Eh, asiongelee tu kando.
Nikimalizia nasema hivi.
Weka marago ya.
Mimi namwambia babu, bwana, kusema tu kweli, kama unataka wale kwa hii party ya ODM, hii party si ya wananchi.
Ni ya nani?
Ni kweli. Ni ya mtu binafsi.
Nataka kumwambia hii party ni ya Junet, party ni ya Mbadi, party ni ya Raila, ni ya Mama Ida.
Ni ya mtu. Ni kweli. Naida, yeah.
Aende
Sikudanganyi.
Ni kweli.
Unaona
Hao ndio watu na watu tutasema hivi, this time round hiyo
Ende huko wengine.
Biashara.
party imebakia watu wa Siaya.
Ni kweli.
Waende wakae nayo watu wa Siaya huko, hao watu wapige kura.
An wan jo Migori, wan jo ODM.
Anza ya.
Roundabout ni kama thermos ya roundabout yao ni kama thermos ya Mkongo.
Wang'e idwaro majan kabab.
Mimi nimezoea. Wewe una kitu, ende kwa pasta na sura mbaya kama nini ya nyani.
Wewe ni Mkongo.
Widu mtu tiyo timo pi.